Nishukuru sana ndugu yetu Ahmed na taasisi yenu mliofanikisha ujenzi wa nyumba hii ambayo Sheikh Kaporo aliponadi biashara hii. Wenzetu wamiliki wa eneo hili lote tunawahitaji hawa Property International wenye eneo hili lote walitoa kiwanja, na Sheikh Ahmed na wenzake kupitia taasisi yao wakasema wao watajenga nyumba. Kwa hiyo Sheikh Kaporo, tunakushukuru sana kwa ushawishi wako, na ninachoshukuru ni kwamba katika biashara yako unataka kila mtu aweze kupata hiyo biashara. Leo hii Sheikh Walidi naye kapata biashara hii, nani yeye ana mchango wake siku hii ya leo. Aliyofanya tafasiri ndugu yangu wa siku nyingi sana, naye kapata faida katika biashara hii. Waliofunga safari kuja hapa kushuhudia tukio hili nao wamepata faida katika biashara hii. Kwa hiyo Sheikh Kaporo, biashara yako imekuwa nzuri sana. Dadangu Asha Mtapira yupo hapa? Yuko yule kule yule. Na dadangu huu. Akina Chwaya wote wapo. Akina Hamisi Suleiman na timu yao wote wako hapa. Wote wanapata faida hapa. Hakuna mtu anayetoka bure hapa. Nilitaka niliweke hili sawa kwanza. Hapa hatukuja kwa ajili ya kukabidhi nyumba tu. Tumekuja kufanya biashara ya Mwenyezi Mungu. Na biashara yenyewe ni kwamba kimehifadhiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa usahihi wake. Alafu sisi tumekuja kushuhudia kile kitabu kilichohifadhiwa na kijana mdogo sana. Na kila mtu alifunga safari kuja hapa. Mimi naamini kila mtu aliyokuja hapa Mungu atamlipa malipo ya ziada asiyojua yeye. Na ikiwezekana Mwenyezi Mungu hii iwe sababu ya kutuingiza katika jana yake ya Firdaus. Tena atuingize bila ya hesabu. Kwa sababu sisi makorokoro yetu tukipigwa hesabu inawezekana ikawa mtihani. Mungu atuonee huruma, atuingize kwa huruma yake tu, nyinyi ingieni bila nini? Ya hesabu. Na hili nishukuru sana mashehe wangu, tokea kila shehe aliyosimama hapa ametuombea kisa hichi kikubwa sana cha umuhimu wa dunia sasa ilikotoka, ilipo, inakokwenda. Alafu Mungu ana miujiza kweli. Sheikh Walidi hapa hakuwepo wakati Sheikh Kaporo anazungumza, Sheikh Walidi hakuwepo. Wakati Sheikh Abdallah anazungumza hapa, Sheikh wa wilaya anazungumza, Sheikh Walidi hakuwepo. Wakati ndugu yangu Ahmed wakati anazungumza hapa, Sheikh Walidi hakuwepo. Lakini Sheikh Walidi alivyokuja kana kwamba kasikia kila mmoja kasema nini na yeye anaunganisha pale pale. Takbir. Takbir. Hiyo ndio miujiza ya Mwenyezi Mungu. Mkazio umekuja pale pale mmoja, mmomonyoko wa maadili. Dunia sasa imebadilika na imeharibika. Juzi juzi ilitoka ramani ya ulimwengu mzima, mabara mbalimbali na nchi mbalimbali. Yaliwekwa mabaka mbalimbali, kuna baka la kijani, kuna baka la blue, baka la papo, baka la brown, lingine na lekundu, kuionyesha dunia changamoto kubwa ya ushoga. Imeonyesha dunia yote karibuni imetapakaa, kila eneo limeshakubaliana ajenda ya nini. Kuna maeneo mengine ndo kwamba ile eneo hili ushoga utapotangazwa basi adhabu yake ni kifo, ambayo imeonekana katika bara la Asia, nani Middle East pale. Mara mengine utakuta ni rangi ya brown, sehemu zingine ukikuta kijani, maana yake maeneo hayo yote yamekubaliana na ajenda ya. Lakini ukiangalia ile ramani, karibuni asilimia 90 na yote imeharibika. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba dunia sasa hivi bila kukazia swala zima la ajenda ya maadili kwa watoto wetu waliokuwa sasa, ni jambo litakuwa ni changamoto kubwa sana.
Na hii nyinyi viongozi wetu mmetuambia, vitabu vya dini vimesema wazi Sodoma na Gomora. Mungu aliposhusha adhabu yake kali sana baada ya kitendo hichi kiovu kuanza kushamiri na kikawa kinashabikiwa sana, Mungu akashusha adhabu kali sana, na imebakia katika historia, katika vitabu vya dini. Sasa leo jambo hili linapovugiwa upatu, nishukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, juzi alipokuwa akiongea na vijana wetu wa vyuo vikuu, aliwatahadharisha sana swala zima la kufuata maadili mema na sio kuigaiga tu kila kitu kinachokija. Kila watu wana utamaduni wao. Leo hii imefika mataifa mengine yanalazimisha lile jambo la kwao wao wanaloamini basi liende kwa kila mtu duniani. Leo hii naomba niwaambie, ukienda Uingereza leo hii mitaala imebadilishwa. Mtoto kuanzia wa chekechea lazima anafundishwa hilo jambo ni compulsory katika shule zao. Imewekwa kabisa katika mitaala. Mtoto shule ya ndogo chekechea akifika pale anafundishwa jinsi gani ya kuratibu masuala ya ushoga, na ni compulsory. Yani akienda mtoto ukimpeleka. Kwa hiyo leo mzazi ukimpeleka mtoto wako unasema leo aende akapate shule nzuri sana na nini, ukimpeleka manake hapo shule ya msingi manake lazima iko katika mtaala wao. Kwa hiyo hii unaona kwamba utamaduni wenye kulazimishwa ukilazimishwa katika maeneo mbalimbali. Ninapoona kuna viongozi wamesimama katika kuhakikisha kwamba tunasimamia vijana wetu katika kuhifadhi Qur'ani, kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakika Mungu awalipe malipo mema sana katika jambo hili. Imani yetu kubwa, vijana ambao wanaopita katika mkondo huu watapata malezi mazuri ambayo itasaidia hata wakiwa viongozi, watakuwa viongozi wazuri wa kutawala maeneo mbalimbali, lakini wataweza kusimamia vizuri ulimwengu wao. Kwa hiyo hili jamani ni jambo kubwa sana. Lakini jambo kubwa, huu utaratibu Sheikh Kaporo, kilichoamuliwa kwamba sasa kijana aliyohifadhi Qur'ani akiwa mshindi tu anakabidhiwa nyumba. Hili ni jambo kubwa sana. Leo hii waukae mwenzangu anafahamu, mtu mzima kumiliki nyumba kama hii shughuli yake ni nzito. Kijana mdogo tu anapoweza kufanya kuhifadhi kitabu cha Qur'an na kuweza kukabidhiwa nyumba kama hii ni motisha kubwa sana katika ulimwengu wa sasa wa kuhifadhi Qur'an. Na mimi naamini jambo hili kubwa litasaidia vijana wengi sana katika maeneo yetu waweze kuona nini cha kufanya katika swala zima kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hili naliona kubwa sana. Lakini wapongeze wadau wetu hasa wanapoamua kuona jambo kama hili na wao wakajitoa kufanya uwekezaji mkubwa kwa ajili ya kupeleka kutengeneza amali zao za duniani na kesho ahera. Ninaamini taasisi nyingine, kwa sababu si muda mrefu sana tutaingia kipindi hacha cha mashindano ya Qur'an. Nadhani mwezi wa Ramadhani unakuja sasa, na mashindano hayo yanapoenda kwa ajili ya kwenda kutafuta washindi wengine, ni waombe wadau mbalimbali tufanye biashara na Mwenyezi Mungu. Naamini wadau wengine wakijitokeza naye akisema mwakani na mimi najenga nyumba kama hii kwa ajili ya kijana atakayeshinda, au ikiwezekana mdau mwingine hasa maeneo ya Kigamboni huku, ikiwezekana naye asema mimi natoa ekari zangu mbili, ekari mbili hizi nazialika taasisi mbalimbali, ikiwezekana tujenge kijiji cha wahifadhi Qur'an. Inawezekana. Leo aliyoshinda anajengewa hapa, kesho aliyoshinda, maanake kunakuwa na viwanja maalum kabisa katika eneo la ekari mbili au ekari tatu au ekari nne, tunaweka blocks kabisa mbalimbali kwamba kila mshindi nyumba yake itajengwa hapa.
Na anayetaka kufanya biashara ya Mwenyezi Mungu ambayo yuko tayari, anaamua sasa kujenga kabisa nyumba, anasema ataishinda tu Sheikh Kaporo nyumba yake hii hapa. Mimi naamini watu watajitokeza. Najua watu wengi wana fedha. Na hii najua katika kufanya biashara Mwenyezi Mungu wanaweza wakafanya biashara Mwenyezi Mungu. Na hii itakuwa baraka kwa Sheikh Walidi hapa, kaimu shehe wa mkoa. Tena shehe wangu, Mungu akulipe sana. Leo ndani ya muda mfupi umekuja kushiriki tukio hili kubwa. Umetoka huko, najua kulikuwa na mambo ya msiba, msiba mzito. Lakini umefunga safari kuja hapa. Mungu akuinue kabisa shehe wangu. Kabisa. Akuinue na akufungulie baraka nyingi zaidi. Ikiwezekana katika utawala wako wenzako wamefanya kazi kubwa sana, na wewe uendeleze kufanya kazi kubwa sana katika utawala wako. Mungu akufungulie mambo yote yawe mepesi mepesi kabisa. Hata ikiwezekana atokee tajiri mmoja mkubwa anasema kaimu shehe wa mkoa na kukabidhi pikipiki 200, wape mashehe wako boda boda hizi wahangaike nazo.
Takbir. Amina.
Watu wanaweza hayo mambo. Na mimi niwaambie jamani, fanyeni biashara na shehe wa mkoa hapa. Tengenezeni biashara zenu. Lindeni mali zenu kwa kutoa sadaka kama hizo, kuwasaidia walimu wetu waweze kupata faraja ya maisha. Na mimi niwaombe sana viongozi wetu mbalimbali, hasa wawekezaji na matajiri, ifike muda, kwa mfano mwanafunzi huyu anajengewa nyumba kama hii na mwalimu wake ana nyumba nyingine naye. Yaani mtoto anapata nyumba na mwalimu aliyemuhifadhisha Qur'an na yeye ana nini? Anapata. Kwa sababu walimu wetu na choka mbaya. Kibuna nguo wenzangu na mie. Akipata mwalimu nyumba yake nzuri, na yeye ataamua sasa mwakani anaamua kupambana kweli kweli atoe mtoto mwingine. Mwaka huu kapata nyumba hii, mwakani apata nyumba kwa ajili ya kufanyia biashara nyingi, anasema hii nitapangisha mwakani. Unakuja ukuta mwalimu humu wote ugoko wote umechunika, sema sasa sikubali, lazima mtoto afaulu mwaka huu. Mimi niwaombe sana wenye fedha, wapa watu fedha, watoe fedha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Dunia inapita. Ukitaka kujua dunia inapita, angalia juzi tukio la Syria na Uturuki. Mpaka leo asubuhi zaidi ya watu 36,000 wamekuwa recorded wamekufa. Hao ndio walioonekana. Acha yale majumba yaliyondoka, mengine yamekuwa kifusi kabisa, hakuna hata dalili. Acha kuna mtu mwingine, yule mama mmoja alikuwa mjamzito, inaonekana yule mtoto, ule mtikisiko tu, yule mtoto ametoka na kondo lake, manake mama amekufa. Yaani manake inakuja katika ile ile aya ya Qur'an inasema wakati ile nani tetemeko liko nani, ile hofu iko roho, watu watanini?
Watadau kullu hamlin hamla.
Yaani yule mtoto amezaliwa, manake ametoka katika tumbo la mama akiwa mjamzito, mtoto ametoka na kondo lake, manake mama amekufa. Yaani manake si unaona kama vile ndio dalili zile za kiyama. Sasa hii ni biashara. Bahati nzuri kina Sheikh Kaporo akifanya hivi ni biashara, kila mtu aone sasa hapa ni biashara ya kuweza kufanya uwekezaji wa aina yote. Hey, kama unabeba mkokoteni unapeleka nini? Unapeleka mananasi. Ama sio? Mananasi sasa tuseme tuwashumu mananasi ndio hicho kitabu. Na sisi ambao wasukuma mkokoteni Mungu atulipe.
Amin.
Hey, na waandishi wa habari nao wanapeleka habari, Mungu nini? Awalipe. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu zangu, mmefanya jambo kubwa na Sheikh Kaporo umetufungua macho. Imani yangu jambo letu hili litakuwa kubwa sana. Na mimi nifanye hii biashara tena, niwaombe matajiri hasa huko Kigamboni, wa mtu ajitokeze atoe ekari zake 3, ekari zake 4, alafu atangaze watu wanaotaka kuja kujenga kwa ajili ya watu walioshinda mashindano aje kujenga hapa. Tunakata kiwanja mita 20 kwa 20, sawa? 20 kwa 20 nyumba, 20 kwa 20, tunapata kijiji cha nini? Cha watu waliohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Na hili litachagiza sana kwa vijana wetu. Watakuwa wanapambana sana kusema mwaka huu lazima nishinde. Wakati Sheikh Ismail alipokuwa MC pale Diamond Jibril, na mimi siku ile nilikuwepo shehe wangu na mimi. Yule kijana alipokuwa anasoma alikuwa mshindi wa tatu pale siku ile. Alituvisha nguo. Mashindano yale yalikuwa ni mazito mno. Watu kutoka Marekani, watu kutoka Russia, watu kutoka Yemen. Mashindano yalikuwa magumu kweli, lakini kijana wa Kitanzania kwa umahiri wake akawa miongoni mwa watu walioshinda. Ilidhihirisha wazi kwamba ushindi ule wa kumpa nyumba ulikuwa sio wa kubahatisha, ulikuwa ushindi wa kweli. Niwaombe vijana wetu ambao mwaka huu mtaingia katika mashindano, nyinyi wengine muombeni Mwenyezi Mungu awafungulie zaidi, mwende mkafanye vizuri zaidi, na ikiwezekana mwaka huu katika zile namba tatu bora tusikose tena katika, na ikiwezekana tupate namba moja tena. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sheikh Kaporo, mimi nimekuja hapa kubwa zaidi, mimi nimekuja sina jambo lingine lolote. Nilikuwa na kikao changu nikamwambia nitachelewa, nitaanza kikao, lakini lazima nije huku ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimefika hapa, nimekuja kufanya jambo hili kubwa ambalo mimi nahesabu ni jambo kubwa wenzetu waliofanya. Tutakiane kila heri, isipokuwa ni waombe sote kwa pamoja twende tukasimamie swala zima la maadili. Huu ndio ujumbe wangu. Jambo lingine la mwisho, mimi ni waziri wa mazingira. Twende tukafanye kazi ya kutunza mazingira yetu. Sheikh Kaporo slogan yake ya mwaka uliopita ilikuwa Qur'an na mazingira. Mwaka huu ni Qur'an na nini? Na maadili. Kwa hiyo ajenda ya mazingira ni ajenda muhimu sana. Tuendelee tukaisaidia nchi yetu katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Kila mtu ahakikishe katika eneo lake angalau apande miti kwa ajili tuhakikishe maeneo yetu yanakuwa ya kijani, tutunze mazingira. Ninaamini tukifanya hivyo tutakuwa tumempendeza Mungu sana katika maisha yetu. Baada ya haya machache niwashukuru sana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Nasir Juma Madiu atawakilishwa, zawadi yake ni pikipiki. Mheshimiwa mgeni rasmi anaikabidhi zawadi ile, anaiangalia kwanza iko vizuri. Anahakikisha kwamba kijana akabidhiwi kazi au si nzima. Huu ni umakini mkubwa sana ambao unaonyeshwa na kiongozi wa serikali. Alhamdulillah. Takbir. Takbir. Bado tunaendelea, anaendelea na ukaguzi, anaikagua kwanza. Kuna masuala ya gia na nini, isije kuwa ina mafuta.
Bado mbona vipi?
Takbir. Allah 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 Allah. Takbir. Iko sawa, iko sawa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudhrik Salum, karibu umsalimie mheshimiwa mgeni rasmi na ukabidhiwe pikipiki yako. Tabarakallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kijana atawakilishwa na mwakilishi wake mheshimiwa mgeni rasmi akikabidhi zawadi hiyo. Kaimu Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaomba na wewe. Alhamdulillah. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana na Allah akulipe kila la kheri. Na sasa tugeni rasmi pamoja na mashehe mliohudhuria na kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba niarudie maneno yangu ya kwamba kijana Abdul Malik yeye pamoja na familia yake asili yao hasa haikuwa katika Uislamu. Mwenyezi Mungu aliwapa hidaya ya Uislamu na akawabobeza na akawaruzuku neema ya kuhifadhi Qur'ani, na wao sasa hivi wanaufurahikia Uislamu, bismillahi masha Allah. Lakini hii ni ishara na ni bishara ya kwamba Qur'ani ni kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya kila kabila, kwa ajili ya kila taifa. Leo kwa ihsani kubwa ya Allah tabaraka wa taala, mama huyu ambaye pengine alikuwa atarajia atapata wapi nyumba, anapata nyumba anayokabidhiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waliyukabbiru Allah ala ma hadakum walitukabbiru Allah ala ma hadakum.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Waandishi wengine sio wengi sana eh?
الله أكبر.
Ona choo humu ndani kabisa. Sawa. Hongera sana. Hongera sana. Kwa ina vyumba
Vyumba vitatu.
Abduli, hongera bwana.
الله
Kwa moja mbili tatu.
Sitting room kidogo dogo.
Kwa hiyo
الله أكبر الله أكبر الله.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Leo tuko katika tukio la kumkabidhi kijana wetu aliyetuwakilisha katika mashindano ya kimataifa yaliyofanyika mwaka 2022. Hiyo iliyokuwa nyuma yangu ni nyumba ambayo ina furniture ndani ambayo amekabidhiwa kijana huu. Nyumba hii ina gharama ya milioni 35 ukichanganya na hizo furniture zilizokuwa ndani. Milioni 35 ukichanganya na furniture zilizokuwa ndani. Hii ni zawadi ya kijana aliyekuwa ameshinda katika mashindano katika mchujo wa kitaifa na akatuwakilisha katika mashindano ya kimataifa katika mwaka uliopita. Kwa hivi kwa nini sisi jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani tunafanya mambo haya? Kwa nini tunawahimiza vijana wahifadhi Qur'ani? Na kwa nini tunatafuta gharama kubwa kubwa za nyumba na vitu kama hivi? Kwa nini tunafanya vitu hivi? Kwa lengo la kuiweka sawa jamii yetu. Kijana aliyehifadhi Qur'ani ni wepesi sana kuwa na maadili mema. Ni wepesi sana kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha maadili. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimeletwa ili nije kukamilisha tabia zilizokuwa nzuri. Mitume yote ilikuwa inafundisha tabia nzuri, lakini mtume wetu ametumwa ili kuja kukamilisha tabia nzuri. Na ndio maana sisi tunawahifadhisha watoto Qur'ani ili wawe na tabia zilizokuwa nzuri. Qur'ani ikikaa ndani ya moyo inakuwa na faida kubwa sana, tabia nzuri na maadili mema. Na haya tumeyaona kwa uzoefu tuliokuwa nao. Tuna miaka 31 sasa hivi tukiwa katika kazi hii. Tumehifadhisha watoto zaidi ya maelfu. Hatujawahi kuona mtoto anahifadhi Qur'ani akaingia katika mpomonyoko wa kimaadili ya namna yoyote. Kwa hiyo ndio maana tunafanya jambo hili. Na hapa tunachukua fursa hii kuwaomba wenzetu viongozi wa dini, sawa iwe dini yetu ya Kiislamu au iwe dini ya wenzetu yoyote ile iwayo, tukazane sana katika maadili. Maadili yanayofungamana na imani. Imani ni kitu muhimu sana ya kutengeneza jamii iliyokuwa iko sawa. Tunaona namna gani dunia jinsi ilivyo hivi sasa. Dunia inaingia katika mwelekeo mbaya sana, mwelekeo mzito. Juzi tu mama alizungumza akizungumzia namna gani nje kulivyokuwa kubaya, huko kubaya sana. Leo hapa Kaimu Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ameeleza namna gani alivyokuta huko nje huko. Imefika hatua kila sekta inatakiwa awepo ndani yake mtu aliyekuwa shoga. Haya ni mambo mazito. Utamaduni wa Mtanzania sio huo na maadili ya Mtanzania sio hayo, na ndio maana tunakazana tujenge imani zilizokuwa thabiti kwa kupitia Qur'ani na kupitia dini, ili watoto wetu wawe na maadili mema. Tunafanya haya ili kuhakikisha kuilinda jamii yetu katika mazingira yaliyokuwa yako mazuri. Tunatoa mwito kwa vijana, pateni nyumba kwa kupitia Qur'ani. Hii nyumba ya mwaka 2022, kuna nyumba ya mwaka 2023 huu tuliokuwa nao.
Mashindano yatakayofanyika katika tarehe 16 mwezi wa 4 2023, mshiriki atakayeshirika pale atakuwa kashapata nyumba. Kwa hiyo vijana muanze kujichua toka hivi sasa mpate nyumba. Nyumba inaandaliwa kwa ajili yenu, na tunataraji mkikimbilia nyumba basi na maadili mema yatakuwa ndani yenu. Na washukuruni sana kwa kunisikiliza. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.
Kwa majina naitwa Abdulmalik Ramadhan Suleiman. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kushinda katika mashindano haya makubwa na kupata zawadi ya nyumba. Alhamdulillah. Ni zawadi kubwa kwa upande wangu kwa sababu ukilinganisha maisha niliyotokea, maisha magumu. Kwa hiyo zawadi kubwa sana katika ukizingatia, yani kwangu imekuwa zawadi kubwa. Lakini pia natoa wito kwa vijana wajitahidi, wasikate, wasivunjike tamaa, kwa sababu kupata anatoa Mwenyezi Mungu. Wajitahidi katika kuhifadhi Qur'ani, Allah atawafanyia wepesi. Pia nawashukuru walimu zangu kwa kunifikisha hapa kwa mchango wao mkubwa. Allah awafanyie wepesi na wasaidie katika mambo yao. Ni hayo tu.
Abdul Malik Ramadhani. Mimi kwa jina naitwa Mariam Richard. Mimi ni mama yake na mshiriki wa kwanza katika mashindano ya 2022.
Unajisikiaje
baada ya kukabidhiwa nyumba?
Najisikia amani sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichompatia mwanangu. Nasema asante.
Jamani, inatosha sana.